Siku ya jana nimekuwekea moja kati ya voice note ambayo Haji Manara aliwatumia viongozi wote wa klabu ya Simba akiwa analalamika kwamba Barbara Gonzalez anampanda kichwani. Kwa hiyo kaongea sana tena sana sana sana. Nadhani sisi sote huwa tunafurahi sana baada ya kuweza kumsikia Haji Manara akiwa analalamika. Sasa upande wa pili nadhani huwa tunafurahi sana zaidi pale ambapo tunaweza kuona vimbwanga vya Simba na Yanga. Vimbwanga vya Yanga mimi ndio huwa vinanifurahisha sana. Sasa siku ya leo taarifa kwa umma imeweza kutolewa na klabu ya Yanga. Inawezekana hata pia itakupa maswali mengi. Kuna watu wengi wameweza kucomment kwa kusema kwamba hao wameanza kulalamika. Klabu ya Yanga ama wenyeji wa Jangwani wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo hiyo taarifa inasema hivi kwamba uongozi wa klabu ya Yanga Sport Club umeshtushwa na chaguo la mwamuzi Ahmed Arajiga kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho utakaofanyika Kigoma Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Hali hiyo imetokana na ukweli kwamba mwamuzi huyo ndiye amehusika katika kuchezesha mechi za wapinzani wetu zilizofuatana katika mashindano haya katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa amepangwa katika fainali. Uongozi wa Yanga unaamini Tanzania ina waamuzi wengi wenye uwezo, hivyo kitendo cha kumrudia mwamuzi mmoja katika mechi tatu za timu moja katika shindano moja kinatia shaka kwetu kama klabu na mashabiki wetu pia. Hivyo basi tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na management ya mashindano haya kutafakari juu ya uamuzi wa kumtumia mwamuzi huyu katika mchezo huo mkubwa wa fainali. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2021. Sasa nafasi na kuachia wewe shabiki wa mpira wa miguu Tanzania bara, uniambie, je, unadhani kitu gani hasa ambacho kinakuwa kina sintofahamu sana? Je, kumrudia mwamuzi inaweza ikawa ni changamoto? Kwa sababu tunaona pia Baraka Mpenja ni moja kati ya watu ambao mara nyingi sana huwa wanatangaza mechi za Simba na Yanga, no matter wametangaza mara ngapi, kwa kujirudia rudia. Yani ingekuwa hivyo ingekuwa ni utata sana katika mpira wa miguu duniani na Tanzania. Timu ambazo zinakuwa zinaleta ukakasi hasa pale ambapo mchezo huo unakaribia. Tunakumbuka mechi ya mwisho iliahirishwa pale Taifa kwa sababu ya muda kuweza kubadilishwa pasipokuwa na taarifa rasmi. Tukienda kikatiba na kikanuni tunasema ni sawa, Yanga walikuwa sahihi kuweza kukataa kuingia uwanjani na kucheza mchezo huo ambao umekiuka kanuni za shirikisho la soka. Sasa katika hili natamani ni share na wewe mawazo yako, no matter wewe shabiki wa Simba ama shabiki wa Yanga. Hebu niambie nini maoni yako na nini maono yako hapa katika hii taarifa iliyoweza kutolewa na klabu ya Yanga kupitia idara ya mawasiliano kusema kwamba wamtizame kwa jicho la pili huyo mwamuzi ambaye amechezesha mechi ya kwanza, mechi ya pili na sasa mechi ya tatu anaenda kuchezesha. Je, hakuna waamuzi wengine wenye uwezo kama yeye ama zaidi yake kuweza kuchezesha mechi hii kubwa, mechi ya Simba na Yanga itakayochezeka siku ya Jumapili hapo kesho kutwa tu? Nini maoni yako wewe kama mpenzi wa soka Tanzania bara na mpenzi wa soka duniani? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana.
Assalamu alaikum. Barbara, unachonifanyia ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu. Una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari. Yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu na kueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuaga washabiki wa Simba na naacha, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli hii timu yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako, lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi.
Una chuki ya hali ya juu Barbara, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhehesha hii timu au kuiuza, haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii. Mimi siwezi, usiniingize katika mtego hiyo. Unataka kunifedhehesha watu gani? Mimi nilikuwa wapi posta? Nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni. Mimi naendaje Kigamboni? Kwa hiyo mimi nitoke posta kwa gari niende kwenye kambi ya Yanga Kigamboni? Yaani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Barbara, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Barbara, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhehesha mimi Barbara, yani maneno nitakayosema juu yako utachia mwenyewe hicho cheo. Barbara, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafanya vitu vya ovyo hivi. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba haikuhusu, mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate wa umaarufu. Barbara, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu. Kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba. Kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Barbara, uelewa kuna kusema nikaenda Kigamboni. Jana nilikuwa chini, nilikuwa na wazee, nimeenda kule naenda kutoa sadaka Kariakoo kwa wazee wangu, unaambia hata kujibu nguvu zikaniisha, nikabaki kucheka tu. Leo unakuja kusema vitu vya kijinga vingine hivi kwamba nimeenda Kigamboni. Kwa nini wewe kila siku ni Haji Haji? Amekukosea nini? Hebu niambie nini kosa langu? Asubuhi naamka na meseji yako ya kwanza nakuta vitu vya ovyo kama hivi, eti nitajuta. Utanifanya nini Barbara? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi Barbara? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi Barbara. Mimi nimetengeneza imani yangu kwa washabiki wa Simba. Huwezi kuharibu reputation yangu kwa upuuzi unaonifanyia kila kukicha. Barbara, I'll promise you, I'll promise you. Tuombe uhai na majaliwa. Niombee uhai na majaliwa. Na hii clip unawatumia watu wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Kila siku unanitengenezea sinema hiki, najua vitu vyote unavyonifanyia mimi vyote. Lakini Barbara, I'll promise you, utakuja wewe, sio mimi nitajuta, wewe hutajuta. Lakini Barbara utaondoka Simba. Utaondoka Simba. Umenikuta nimeitumikia klabu kwa uaminifu. Nimetumia nguvu kubwa kutengeneza brand ya klabu hii. Nimeilinda, nimeitetea kwa kila hali hii klabu. Wewe huwezi kuja tu from nowhere wewe kuniambia mimi Simba naihujumu. Wewe unaweza kunitukana, matusi hayo kwangu. Matusi hayo. Barbara, utalipa hili jambo. Hili nakwambia utalipa. We nani unajiona? We nani? We kila siku una wafanyakazi wote umeondoa. Unatamba wewe ndo mwenye timu na Mohamed. Sawa, tutawaambia washabiki wa Simba. Wewe si unataka kushindana na mimi Barbara? Barbara, nitakuonyesha sasa nani mwenye nguvu baina yangu mimi na wewe. I'll promise you Barbara. I'll promise you, nakwambia nitakuonyesha. Wewe si unasema wewe ndo mwenye timu. Wewe unaweza kuhujumu Simba mimi? Wewe uje jana unajifanya unajua Simba, unajua Simba chote, unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa nini unapenda kunifedhehesha kila siku wewe? Koma.